Na wale waliokuwa kwenye tukio, ishushe chini, mtaleta tu, sio na mashaka. Utaona ni aina ya safu, na wakati ule wa asubuhi ulikuwa unaona kama black, na ukiona chini kwenye ufito wa chini wenzetu walikuwa kwenye tukio wanatambua kwamba ni gari ya namna hiyo. Mbona watu wa mbele hamsemi ni wapi pia? Ataonyesha. Kwa hiyo niwaombe waache hizo imani ambazo wanafikiri ni imani sahihi. Mimi nawaambia ni imani potofu. Na mwisho wa siku, kwa sababu wanajifunza mambo ya silaha, kwa sababu wanaingia misituni kujifunza mambo ya kijeshi, mwisho wa siku wataacha familia zao. Sababu kimsingi unapokuwa na silaha AK47, ukamataji wake huwa ni mgumu. Ukamataji wake aidha mimi nitangulie au wewe utangulie. Sasa tusifikie mahala wa Tanzania tukafikia hapa. Haya mambo ya kuchukua kutoka nchi zingine ni mila ambayo sisi wa Tanzania hatukuwa nayo. Kwa hiyo hivi vitu vya kuibuka unakuta unaving'ang'ania, mwisho wa siku unakuta unaingia mahali pabaya, unaacha familia yako au unatawanya familia yako. Ndugu waandishi wa habari, fikiria unamwachia mtoto wako darasa la pili, unamuingiza polini kujifunza mambo ya silaha. Huyo mtoto unamwandaa kuwa mtu wa namna gani? Darasa la pili.